Kwenye arshi, kwa sababu hiyo arshi ndiyo itakayokuwa ya mfaa. Waislamu lazima tuwe makini sana. Mwenyezi Mungu aliona nini huko mwanzo, huko alipokuwa huko mwanzo kabla ya kuumba hiyo arshi? Akaona kwamba hapa nilipokuwa hapa naona nimekaa vibaya. Sasa kwa kuwa nimekaa vibaya, ngoja niumbe arshi sasa. Na ukifanya hivyo tu tayari Mwenyezi Mungu umemfanya kwamba anahitajia. Ukisema hitajia, tayari Mwenyezi Mungu umemfananiza na viumbe, kwa sababu mwenye sifa ya kuhitajia ni kiumbe, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ukifanya hivyo tayari itakuwa umemfanya Mwenyezi Mungu ahitajia, na Mwenyezi Mungu ni mustaghnin an kulli shay'in. Mwenyezi Mungu Bwana ni mwenye kujitosheleza na kuna kitu, kila kitu Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza. Alafu vile vile Mwenyezi Mungu ni mukhalifu lil hawadith, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujikwasia, alafu ni mwenye kutofautiana na viumbe. Kule ndio maana nasema laisa kamithlihi shay'un, haukuwa mfano wake kitu chochote, haukuwa ni mfano wa, haukuwa mfano wake kitu chochote, hakikuwa ni kwamba chafanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ndio haukuwa mfano wa Mungu kitu chochote, kwamba Mwenyezi Mungu lazima ajikwasie, asihitajie mahala. Mwenyezi Mungu ajitosheleza kila kitu, ndio maana ilivyo mustaghni an kulli shay'in. Alafu Mwenyezi Mungu ni mukhalifu lil hawadith, Mwenyezi Mungu hafanani na viumbe. Mwenyezi Mungu maana wewe kiumbe ikiwa hitaji kula, Mwenyezi Mungu hahitaji, yani ile nafsi ya kuhitajia. Wewe ikiwa hitajia jambo fulani, wewe ikiwa wahitajia, Mwenyezi Mungu hahitaji. Ndivyo alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sio watu kumpa Mungu mahala, kumpa Mungu kadha, kumpa Mungu kadha. Sasa lazima kuna mambo ifike kipindi watu watinde. Allahu mukhalifun lil hawadith, Allahu mustaghnin an kulli shay, Allahu qadirun ala kulli shay. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo, yuko kwa namna hiyo. Lakini leo sasa afike kipindi wewe wamwambia Mwenyezi Mungu yuko kwenye arshi kakaa. Mwenyezi Mungu kakaa kwenye arshi. Maana Mwenyezi Mungu umempa matako. Mwenyezi Mungu ana matako kukaa kwenye arshi. Angalia ajabu ya watu wa ajabu ajabu hapo. Maana yake Mwenyezi Mungu kakaa kwenye, maana yake Mwenyezi Mungu umempa nini? Umempa matako. Imamu Shafi atuambia, faman qala Allahu jalisun ala al-arshi fahuwa kafirun. Mwenye kusema Mwenyezi Mungu amekaa juu ya arshi, asema mtu huyo ni kafiri. Si mimi, ni Imamu Shafi. Imamu Shafi ambaye ni imamu wa umma, kabeba madhehebu. Imamu Shafi kabeba dhehebu, ana wafuasi chungu nzima. Amezaliwa mwaka 150, amekufa mwaka 204. Kazaliwa mwaka 150, Imamu Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i amekufa mwaka 204. Huyo Imamu Shafi ni salafun min salafi umma. Achana na vitukutuku swalbani sikufanyaje, hali vitukutuku hapo. Mtu kwamba wamtaka ushahidi, tuletee ushahidi wa hawa watu wa nyuma. Hakuja kwambia Albani, Fauzan, si nani, wamefanyaje watu hawa? Nyinyi si kama wajiita salafi wewe, alafu tukihoji wasema wewe ndio uko katika manhaji sawa. Manhaji yako wewe yaangalia khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu, kama madhehebu yako yaangalia huko. Sasa tutakachokuuliza, sharti utupe muwafaka kuhusiana na wale. Umeharamisha, haramisha kupitia salaful umma. Umehalalisha, halalisha kupitia salaful umma. Ndio maana tuulizana mara kwa mara. Kama salatu tarawih, salafu wameswali rakaa ngapi? 11 ama zaidi ya 11. Tuulizana sana mambo haya. Haya, wewe umeigawanya tauhidi kwamba kuna tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat. Hivyo hivyo hatwendi. Ni salaful umma gani katika wale khairul qurun, zile karne alqurunul mufaddala, zile ambazo ni qurunu thalatha, ni salafi salih gani aliyewahi kuigawanya tauhidi vigawanyo hivyo ambavyo nyinyi mmevigawanya na kisha mkawafundisha watu madarasani mwenu? Hilo ni jambo la msingi sana hilo.
Maana yake tutakuona kwamba wewe wafuata hawa salafi, wafuata kina nani? Hilo jambo la msingi sana. Sasa kuna mambo yakifika lazima tutinde. Allahu mawjudun bila makan, yaani watu waende kwa namna hiyo, na ndiyo itikadi iliyokuwa sahihi. Kwa sababu gani? Usije ukamfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe. Sasa ukisema Mwenyezi Mungu akaa mahala fulani, tayari Mwenyezi Mungu umempa upande. Ha, Mwenyezi Mungu yuko juu, tayari Mwenyezi Mungu umempa upande. Kwa dhati yake Mwenyezi Mungu yuko juu, apatikana juu, apatikaniki sehemu nyingine, ni juu. Tayari Mwenyezi Mungu umeshampa mahala. Ukimpa mahala,